Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Kwangu mimi na baba yangu, kama sometimes naweza kana mind, kumbe kuna vitu vingine pia wazazi wetu wanavifanya vinakuwa sio fresh, ushaelewa? Wanatengeneza msingi kwa sababu mtoto huyu ingeenda labda ndo akikua hajui story nyuma, angeweza kuona kama da dingi noma kweli, kumbe nyuma story vitu viko tofauti, ni egos tu na majivuno ya wazazi wote wawili. Kwa hiyo wazazi kunakuwa kuna ego, kunakuwa kuna kila mtu anajivuni kujigamba kati ya mwanamke na mwanaume, especially mnapokuwa mmehitilafiana na kuachana. Kwa wazazi watumie busara kuangalia namna gani wanasuluhisha isiende kuwaumiza watoto. Wangu mimi nahusiana naye sana naye, kwenye kusaidia nasaidia, nikiwa sina uwezo naambia sina uwezo, lakini bahati mbaya tu hatukubahatika kuwa na mahusiano ya karibu kama ilivyo na mama yangu, kuishi pamoja, labda kama na hafla kusafiri pamoja, kwa sababu ni mtu ambaye sikukuwa naye katika mazingira hayo. Kwa wakati mwingine ananipa ugumu, labda hatujazoeana hivyo. Kuna vitu vingine unajua huwezi kumwambia bana, naenda kwenye hafla mama, naanza kwa mama twende mahali, naenda kwa labda kwenye launch namtambulisha Malomboso, mama twende basi. Lakini kama mzazi wako baba unaona, kimwambia sio ataichukuliaje, atapokea vipi? Najua sasa sijazoeana hivyo. Kwa pengine watu kuniona sikuwa naye katika hadhara wanaona kama labda Diamond ana vita na baba yake.
Kesi bana, moja ya mistari ambayo iligusa watu wengi katika nyimbo ya Harmonize wapo ni kwamba kama wazazi ni nguzo ya dunia, wapende wote, sio mmoja anateseka na mwingine anafurahia. Na ujumbe huu ulikuwa kwa mama Diamond Platnumz pamoja na Mzee Abdul, ambaye siku ya jana rasmi familia imeweza kutangaza kwamba hakuwa baba halali wa Diamond Platnumz. Bana, Mzee Abdul baada ya kufanywa interview aliweza kuzungumza vitu vingi sana, vitu ambavyo viliwagusa Watanzania wengi, lakini siri ambayo ilikuwa imejificha hatimaye rasmi imefunguka na watu wengi sasa wamejua kwa nini Diamond Platnumz alikuwa hatazami na alikuwa hafuatilii kitu chochote kama Mzee Abdul ni baba yake. Katika mitandao ya kijamii kulikuwa na mijadala kama ambavyo nimekwambia, na siku ya jana baada ya hesabu kufungwa imeonekana mwisho yote ambaye amebeba lawama zote ni Harmonize baada yeye kuimba katika wimbo huo. Lakini achilia mbali na hilo, siku ya juzi katika show yake ambayo alifanya Zanzibar tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2021, pia aliweza kuimba kitu ambacho kinafanana na hicho, na rasmi kabisa aliweza kujibu kwamba Diamond Platnumz hamsaidii baba yake, kwani alitaja hata kwa majina ya kwamba sio Mzee Abdul analialia na mama Dangote anacheka. Bana, swala hilo lilikuja kujadiliwa sana katika mitandao ya kijamii, na hatimaye siku ya jana Ricardo Momo akaja na kuzungumza kile ambacho alizungumza kuhusiana na swala zima la yeye pamoja na Diamond Platnumz kuwa ni ndugu wa damu, baba yao anafahamika kama Idi Nyange, swala ambalo lilizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, watu wengi wasijue kwamba ni kipi cha kufanya. Lakini haikuishia hapo. Kama unaofahamu, taarifa hizi zinatakiwa zizungumzwe na mama mzazi, na hatimaye Mama Dangote aliweza kupigiwa simu na kwa upande wake aliweza kuzungumza vizuri kabisa na kusema ya kwamba ni kweli Mzee Abdul sio baba halali wa Diamond Platnumz bali ni mlezi, kama ambavyo watu wengi walikuwa hawafahamu. Na swala hilo lilimgusa sana Mzee Abdul ambaye baadaye baada ya kufanyiwa interview alikuja kulizungumzia kwa kina, kwa uchungu na akimwaga machozi kuhusiana na swala zima la yeye kukataliwa na Diamond Platnumz, na akaapa na kusema ya kwamba Diamond hatakiwi tena kutumia jina lake, kwani jina la Abdul Juma ni jina lake, na kama akisikia tena Diamond anatumia jina hilo basi atakwenda kumshtaki. Kwa mujibu wa Mzee Abdul, anasema ya kwamba yeye yuko tayari kupima DNA pamoja na Diamond Platnumz, lakini kwa Diamond sijui swala hilo litakuwa ni sawa, kwani toka zamani mzee huyo amekuwa akijitambulisha na kuzungumza vizuri kabisa kwamba ni baba mzazi wa Diamond Platnumz, na si baba mzazi tu, pia ni babu yake Tiffah, Tiffah mtoto wa Zari the Boss Lady, ambaye ndiye mtoto wa kwanza Diamond Platnumz anayejadiliwa na kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Bana, sasa swala kubwa ambalo ningependa tulizungumzie, swala kubwa ambalo ningependa tulijadili ni kuhusiana na lawama ambazo amebeba Konde Boy na kile ambacho amekifanya kwa baba Diamond baada ya yale ambayo yanajiri na kuzungumziwa kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Ila kikubwa ni shukran sana kwa kuwa ambao umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante kwa kuwa ambaye unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo zimetufikia katika meza yetu ya habari siku ya leo. Tumeona si vibaya tukaanza na hili ya Harmonize baada Ya kujibu kile kilichofanyika juu yake kutoka katika familia ya Diamond Platnumz baada ya kubebeshwa lawama kwamba yeye ndiye chanzo cha ugomvi wa familia, yeye ndiye chanzo cha haya ambayo yanaibuka katika mitandao ya kijamii. Watu wengi tumeona wameweza kutweet, huku wengine wakiposti katika kurasa zao za Instagram kama Roma Mkatoliki ambaye aliandika ujumbe ya kwamba atokee daktari mmoja mstaafu wa Muhimbili aje azungumze ya kwamba sio mtoto wake. Katika kuchanganya watoto alifanikiwa kuondoka na mtoto ambaye sio wa kwake, na swala hilo likawa ni kubwa zaidi katika mitandao ya kijamii kwa kile ambacho Roma Mkatoliki alikiandika. Lakini achilia mbali na hilo, swala hilo pia linarudishwa nyuma katika nyimbo ya Professor J ambayo alifanya na Stamina siku ya juzi, wakizungumzia kuhusiana na baba, ambako mtoto alikuwa akimlalamikia baba kwamba hukufanikiwa kunitunza, hukufanikiwa kunifanyia mema kipindi ukiwa duniani. Na swala zima ambalo baba lilijibu ni kwamba kama ungalijua mimi sikuwa baba yako, na ukiwa mdogo tulifanikiwa kupima DNA na mama yako, na alikuwa anajua kabisa kwamba mimi sio baba yako, lakini nilipoteza kila kitu kwa ajili ya kukutunza, kwa ajili ya kukupigania, kwa ajili ya kusimamia utu wako na kuhakikisha kwamba unasoma. Bana, swala hilo limehusianishwa kabisa na mzee Abdul Juma na moja ya watu wa karibu kabisa na familia ambaye anafahamika kama Ustaz Juma na Musoma. Aliweza kuzungumzia swala hilo pia kwa upande wake na kusema ya kwamba mzee Abdul Juma ndiye aliyemlea Diamond Platnumz, na katika kutumia majina yake huenda ndiye aliyekuwa baraka mpaka Diamond akafanikiwa kutusua kimziki, licha ya kwamba hakuwa baba yake, lakini kitu kikubwa ambacho angepaswa kukifanya ni kumsaidia, kwani mzazi ni mzazi, na ndiyo maana Harmonize Konde Boy aliimba kama baba na mama ni nguzo za dunia, basi wapende wote. Bana, swala ambalo limejiri mezani, swala ambalo limetufikia ni kuhusiana na kile ambacho amefanya Harmonize. Bana, amekubali kwa kile ambacho baba Diamond alikizungumza kwamba anamfanya Harmonize kuwa ni mtoto wake wa hiari na yuko tayari kumfanyia kitu chochote kama mzazi, kama ndugu na kama rafiki, ambaye of course amekuwa akimkubali sana siku za karibuni toka ameweza kumwimbia katika nyimbo yake. Lakini hilo ndilo swala ambalo liliibua haya ambayo yanaibuka, kwani maswali mengi pamoja na majibu yamekuja kama Harmonize naye aliyekuwa mwanafamilia wa WCB analiona swala hilo inakuwaje Diamond Platnumz anazidi kulifumbia macho. Diamond Platnumz hazungumzi kitu chochote kuhusiana na swala hilo. Sasa kwa upande wao itakuwa kuwaje? Ni swala ambalo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, ni swala ambalo limeweza kuzungumziwa sana kama ambavyo nimekwambia. Lakini kwa upande wa Harmonize, kama mmoja ya vijana ambao siku za karibuni wamependa sana kusaidia watu, yuko tayari kwa ajili ya kulibeba lile ambalo baba Diamond Platnumz alilozungumza. But of course mzee amekuwa ni mtu wa kutangatanga, amekuwa ni mtu wa kurandaranda mitaani na amekuwa akifanya biashara ya viatu vya mtumba kama ambavyo amekuwa akizungumza yeye mwenyewe. Na kwa upande wa wanafamilia wamekuwa wakimtazama tu, ndio maana Watanzania wamekuwa ni wazungumzaji na hasa waandishi wa habari wengi wamekuwa wakimfuata kwa ajili ya interviews ambazo amekuwa akizungumza vitu vingi sana kuhusiana na swala hilo. Lakini kikubwa ambacho kimefanyika kama ambavyo nilikwambia, mwisho yote amekuja kukataliwa kwamba yeye hakuwa baba halisi wa Diamond Platnumz, na swala hilo alikuwa analifahamu, naye alikuwa akipewa mwaliko kama moja ya watu wa karibu wa Diamond Platnumz, na hatimaye Diamond ameweza kujibu maswali juu ya kile ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza. Bana, Mzee Abdullah amezungumza kwa uchungu sana siku ya jana, na mimi kitu ambacho nilihisi huenda kweli akawa ni baba yake kwa mujibu wa kile ambacho alikizungumza na kwa namna ambavyo alikuwa hakuna mdanganyifu ambaye anaweza akafanya vile, kwa namna ambavyo mzee alizungumza kwa uchungu. Ila Konde Boy kwa upande wake amekuwa na huruma na ameamua kufanya kile kilicho sahihi kwa ajili ya mzee Abdullah. Bana, mimi nachokuomba usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini vile vile usahau kunipa maoni yako kuhusiana na swala hilo kwa upande wako. Wewe unalionaje bana, baba Diamond Platnumz anastahili kufanyiwa haya anayofanyiwa? Lakini vile vile Diamond Platnumz kwa upande wake anapaswa kukubali haya yakatokea tena katika vyombo vya habari, chombo ambacho kinamilikiwa na Diamond Platnumz, chombo ambacho kinaendeshwa na watu walioajiriwa na Diamond Platnumz pamoja na timu yake. Lakini achilia mbali na hilo, chombo hicho hicho ndicho ambacho kimefichua siri za mzazi wa Diamond Platnumz, baba yake mzee Idi Nyange. Inasemekana ya kwamba ameshafariki dunia. Kwa mujibu wa Mama Dangote alivyozungumza ni kwamba baba yule amefariki dunia, hivyo tumwombee kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, lakini vile vile amuondolee adhabu ya kaburi, kwani kwa sasa mada zake ndo zimerejea na anazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii akiwa ni baba halali kabisa wa Ricardo Momo pamoja na Diamond Platnumz pamoja na mdogo wao mmoja ambaye naye pia anazungumziwa sana, na watu wengi wameanza kuunganisha matukio pamoja na picha na kuona watu hawa Wanafanana. Bana, mimi ninachokuomba, don't forget to subscribe.